Hello. Niliwaambia siku moja hapa. Kaambia mimi nilitumwa hapa na Mungu na nashukuru Mungu. Unamwitaka dadi wangu. Nashukuru Mungu hata sasa namwombeaga maisha marefu sana. Yeye ndio amefanya mpaka hii huduma ikasimama ikafika hapa. Bwana asifiwe sana. Alinipokea vile niko. Ukiambia mambo ya historia ya hii huduma utashangaa. Hata ananiuliza, sasa wewe ni apostoli? Sasa nyumba hii nyumba hapa yote ilikuwa inanyesha. Hapa hizi nyumba zote zilikuwa kuna mlango. Alafu alinipokelea hii nyumba kuna milango, kapokelewa kwa nyumba nyingine ilikuwa pale nyumba ya kwa baa nyuma ya kuchemsha supu. Lakini inanyesha kama nje. Bwana sasa nauliza Mungu ni hapa, naambiwa ni hapa. Watu wangu wanakuja, watu wanakuja mvua kama hiyo wame matope. Mungu anafanya kazi. Tukaketia mawe, ndio Mungu wakati wa kununua slab hizi hivi ndivyo vya COVID tumishi hizi, na hii kuipata hiyo sadaka yenyewe kuipata ndio upate hii ilikuwa inauzwa shilingi 30, lakini hiyo 30 kuipata si kitu rahisi. Tukatoka hapo ndio tukakuja hizi uniform. Tukatoka hapa ndio tena Mungu akaanza kuzungumza na watu kutoka mbali. Vitu mingi zilitoka Nairobi. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie nini, kutie moyo mchungaji. Tafuta uso wa Mungu. Ile kitu ambacho kimetesa kanisa saa hii, ukiona dada ameweka hadi baga nzuri, badala uzidi kumtafuta Mungu vile yule dada alitafuta Mungu akapata hiyo briefcase yake nzuri, unaanza kumpiga hesabu. Haleluya. Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa saa hii. Kwa kazi hao. Ai basi aje kwa kitu ya nyaha. Kai kawina ino moni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukitaka kujua kanisa la Mungu, kwani Judas alikuwa akifanya kazi wapi?
Pamoja na Yesu.
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Judas si alikuwa mweka hazina?
Judas Iscariot mweka hazina, lakini alikuwa anafanya kazi. Mtu alikuwa anafanya kazi ya uvuvi. Kina Thomas walikuwa na biashara zao. Na Simon Petro alikuwa ni chairman wa sako, mvuvi wa kuvua samaki na muuzaji na kununua, ndio alikuwa wa sako na alikuwa na meli zake. Bwana asifiwe sana. Sasa kanisa la Mungu lazima ukubaliane na kuvunja madhabahu, ndio utateseka. Haleluya. Ukishavunja madhabahu, ile nguo ya madhabahu, ile madhabahu za zamani zikishaondoka, ndio sasa watu watakuona wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio itaona yule dada ni wa Mungu. Siku moja nataka nipatie story kidogo muweze kuelewa mambo ya madhabahu. Dada moja alikuja hapa. Bwanake alikuwa anafanya kazi kwa prison. Na unajua huyo amekuwa na madhabahu. Akishapata pesa anakumbuka tayari yako Mombasa. Na wewe unajua John saa moja alikuwa amepangwa kazi.